Jina la Yesu Kristo Nazareth. Yes. Ni mwandishi wa vitabu, nimeandika vitabu kadhaa na kuna kitabu kingine kizuri sana ambacho kitakuja muda sio mrefu. Kilishatoka lakini kiliisha na sasa tunakitengeneza upya, tutafanyia revive standard ya kwake. Ni kitabu cha kibiashara hicho cha kijasiriamali, mawazo 250 ya kibiashara. Na kwenye hicho kitabu nimeelezea mambo yafuatayo. Nimeelezea nini maana ya utajiri, maana ya utajiri nimeelezea pale, na pia nimekupa orodha ya matajiri 10 katika dunia, matajiri 15 Afrika na matajiri 10 katika Tanzania. Lakini pia nimeelezea nini maana ya umaskini. Nimeelezea kwa kina kabisa nini maana ya umasikini. Kwa hiyo utapata kuelewa maana ya umaskini, vyanzo vya umaskini kwenye hicho kitabu. Lakini pia nimeelezea kwenye hicho kitabu mawazo 250 ambayo ya biashara unaweza ukafanya kwenye hicho kitabu utapata pale, na mambo mengine mengi ambayo nimeweka kwenye hicho kitabu. Na pia nimeandika kitabu cha Hongera kwa Kuokoka. Hiki hapa ni mwandishi wa hicho kitabu Hongera kwa Kuokoka. Ni kitabu kizuri sana, na malengo ya kitabu hiki ni kuwafikia wachungaji na kuwasaidia wachungaji ili waweze kupata nyenzo ambayo itakayowasaidia katika kufundisha waongofu wapya au madarasa ya Sunday School ya watu wazima. Kitabu hiki kimesheheni mambo mazuri sana. Na pia kuna kitabu cha jinsi ya kufanikiwa katika uongozi. Ni kitabu kizuri sana ambacho kinazungumzia masuala ya uongozi. Hapa inawahusu wachungaji, maaskofu, viongozi wa idara, wabunge, mawaziri, ma CEO, mtu yeyote ambaye ni kiongozi au anataka kuwa kiongozi. Hichi kitabu ni kwa ajili yako. Lakini pia kuna kitabu cha Moyo wa Utoaji, kuna kitabu cha Vikwazo vya Kufanikiwa kwa jinsi ya kuvishinda, kuna kitabu cha Urejesho Vilivyopotea. Na pia vitabu hivi kwa wakazi wa Arusha, unaweza ukapata vitabu hivi Kasi Store, unaweza ukapata vitabu hivi kule Kimahama Bookshop, wakazi wa Arusha. Lakini kwa wakazi wa Dar es Salaam vitabu vinapatikana Kimara Mwisho. Ukienda kwenye station inaitwa Taaluma karibu na kanisa la Katoliki, unaweza ukajipatia kopi zako. Lakini pia unaweza ukaenda Ubungo kwa Jose pale karibu na NBC Bank, pale vitabu vimepatikana. Nilikuwa Dodoma juzi kwenye mkutano wa CPCT, vitabu vilinunuliwa kwa kweli. Maaskofu waliweza kununua vitabu na walisema vitabu ni vizuri. Sasa leo nataka niongee kwenye kitabu hiki cha Fahamu Sababu 101 kwa nini tunaomba. Hiki ni moja ya kitabu kizuri sana kuhusiana na maombi. Na leo nataka nijikite kwa sehemu ndogo tu ambayo nimezungumza maombi yenye matokeo makubwa. Maombi yenye matokeo makubwa. Kila mtu yoyote ambaye anaomba lengo kubwa ni apate majibu. Na lengo kubwa la mpira au mchezo wa miguu sio kupiga chenga. Lengo kubwa ni mtu kupata matokeo, kushinda goli. Kwa hiyo kwenye maombi ni kama mpira wa miguu. Kwa hiyo lengo sio la maombi sio kuomba masaa mengi. Lengo la maombi sio kuomba masaa machache. Lengo la maombi sio kufunga siku nyingi. Lengo kubwa la maombi ni majibu yapatikane. Unakumbuka kwenye kitabu cha Daniel sura ya 9, Daniel maskini ya Mungu alifunga siku 21 bila kula vyakula vitamu kwa lengo la kumtafuta Mungu ampatie majibu. Lakini anakuja kupewa taarifa kwamba maombi yake yalijibiwa siku ya kwanza. George Ramazani, Mungu akubariki, rafiki wa siku nyingi. Kwa hiyo siku ya kwanza alipoanza kuomba, Alijibiwa maombi yake, lakini aliendelea kuomba pasipo kujua. Aliendelea kuomba kwa siku 21, lakini alipata majibu. Na ni wangapi ambapo wanaomba labda walipata majibu hata wajui? Lakini wako wengine wamekata tamaa kwa sababu wameomba lakini hawajapata majibu ya maombi yao. Lakini leo nataka nikusaidie kwa kifupi. Nazungumzia kitabu changu cha Fahamu Sababu 101 kwa nini tunaomba. Sababu 101 kwa nini tunaomba. Ndio kitabu. Walioko Dar es Salaam, nenda pale Ubungo kwa Jose karibu na NBC benki utapata kitabu chako, lakini pia Kimara Mwisho. Sasa sababu ya kwanza au jambo la kwanza, ili maombi yako yawe na matokeo makubwa, lazima uombe kwa mwendelezo. Tunaita consistency prayer, kwamba unaomba kwa mwendelezo. Unaomba kwa mwendelezo. George, nimekumisi sana bwana. I say. Msalimie mke wako, watoto, na naamini one of these days labda tutaweza kuonana tena. Yeah, lakini naongelea maombi kwamba cha kwanza maombi ya mwendelezo, kwamba unaomba kwa mwendelezo. Wanasema hivi kwamba unapobomoa jengo, kwa mfano unachukua nyundo unabomoa ukuta, sio nyundo ya kwanza ndio inavunja ukuta, bali ni ule mwendelezo, consistency yako unavyoendelea kubomoa, kwa unakuta ukigusa nyundo ya mwisho inabomoka, lakini ni mwendelezo. Kwa hiyo ili maombi yako yaweze kufanikiwa lazima uwe kwa mwendelezo. Watu wengi nawafahamu, hata makanisa mengi nayafahamu, wengi wana maombi mwisho wa mwaka na wana maombi mwanzo wa mwaka, na wengine ambao wamejitahidi sana wanakuwa na maombi labda Ijumaa, lakini wiki zingine zote hawaombi. Kwa hiyo wakishaomba mwezi wa kwanza wamemaliza. Kwa hiyo wanaamini mwaka mzima yale maombi yatawabeba. Lakini kwa watu wengine wenyewe wanaomba pale wanapokuwa na shida. Kama ndoa ina changamoto, kama amefukuzwa kazi au anatafuta kazi, hapo ndo utaona mtu anaomba. Naona, lakini hana mwendelezo. Na nilishaeleza huku kwamba maombi sio tu kupeleka mahitaji yetu mbele za Mungu, ni zaidi hapo. Sasa leo tujikite kwa maombi yenye matokeo. Sasa ili hapa unaposema mwendelezo, kwenye ile kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 35, Marko sura ya kwanza mstari wa 35 inasema kwamba Yesu aliamka alfajiri mapema akaenda mlimani. Hapo kuna mambo nataka uyanoti. Jambo la kwanza, alfajiri mapema. Jambo la pili, akaenda mlimani. Kwa hiyo unaona mambo mawili hapo. Lakini Matendo ya Mitume sura ile ya 3 mstari wa kwanza anazungumza kwamba Petro na Yohana muda wa kusali. Nataka leo nafundisha muda wa kusali. Kwa hiyo hapo unaona kuna location, unaona kuna muda wa kusali. Kwa hiyo kuna mambo yanayohitajika hapo ili uweze kuwa consistent. Jambo la kwanza unahitaji muda maalum, unahitaji mahali maalum, lakini unahitaji nidhamu ya hali ya juu. Kwa hiyo kama unataka maombi yako yawe na matokeo, maana yake sasa unakuwa na consistency kwamba wewe labda yamkini kila mmoja ana muda wake. Labda ukasema mimi John Nengala nitakuwa nikiamka saa 8 usiku kuomba. Sasa ukishapanga huo muda saa 8 usiku kuomba, labda nitakuwa naenda kuombea sebleni. Kwa hiyo ikifika saa 8 lazima uamke uende sebleni. Sasa hapo wakati mwingine inaweza ukawa umechoka au hujisikii, lakini kama unataka matokeo lazima saa 8 eza uwe unaumwa, uwe umechoka, lakini saa 8 utaamka na kuomba. Hapo utaanza kuona matokeo ya maombi yako. Kuna baridi utaamka, kuna joto utaamka, kuna hali yoyote ile. Kwa hiyo inaitwa consistency in prayer. Kwa hiyo unaomba kwa mwendelezo. Kwa hiyo bado hujawa muombaji, bado hujawa muombaji kama huna mwendelezo katika maombi yako. Bado hujawa muombaji kama huna mwendelezo katika maombi yako. Ili uweze kuwa kuweka kwenye kundi la waombaji, sasa lazima uwe na mwendelezo kwenye maombi. Nasema hivi kwa sababu unapoomba unaweza ukakata tamaa, ukafika mahali ukaona Mungu ajibu, ukakata tamaa. Wakati mwingine hata kama umepata majibu, bado unatakiwa kuendelea kuomba, kumshukuru Mungu kwa ajili ya majibu. Kwa hiyo wewe unakuwa ni mtu wa maombi wakati wote. Kwa lazima uwe mtu wa maombi wakati wote.
Hiyo kwa jambo la kwanza, lazima mwendelezo, uwe na maombi ya mwendelezo, consistent prayer, kwamba unaomba kila wakati. So unaomba kwa sababu tu maombi yametangazwa kanisani, so unaomba tu kwa sababu una shida, hapana, lakini mwendelezo. Kwa hiyo hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, lazima tunazungumzia maombi ya kung'ang'ania, maombi ya kung'ang'ania, persistent prayer. Ya kwanza tumezungumzia consistent prayer, ya pili ni persistent prayer. Haya maombi yanahitaji mambo matatu. Jambo la kwanza yanahitaji kung'ang'ania, jambo la pili yanahitaji kuomba bila kukata tamaa, na jambo la tatu yanahitaji kuomba mpaka uone matokeo. Kwa la kwanza unang'ang'ania, la pili unaomba bila kukata tamaa, la tatu unaomba mpaka uone matokeo yametokea. Kwa mtu mmoja anasema push, pray until something happens. Kwa hiyo hapa unaomba bila kukata tamaa, unaomba mpaka uone matokeo yametokea. Haijalishi kwamba hali itakuwaje, you keep on praying, you keep on pushing. Kwa hiyo hiyo ndio tunaita kwamba maombi ya kung'ang'ana ambayo aliomba Yakobo, alimlingana Mungu. Kwa hiyo unaomba bila kukata tamaa. Kwenye ile Luka 11 mstari wa 5 mpaka 10, Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza 10 mpaka 18, na Mambo ya Nyakati 4:10 na Mwanzo 32:24. Tunaona kwamba hapa Hana aliomba, aling'ang'ana. Hana alikuwa anataka mtoto na alikuwa hana mtoto, na Penina alimsumbua sana, lakini aling'ang'ana kwamba anaomba. Hata pale ile alipomwambia kwamba wewe mwanamke ni mlevi na utaacha lini ulevi wako, akasema hapana, usimzanie mtumishi wako vibaya. Naona kwamba mimi sio mwanamke mlevi, lakini nimeumimina moyo wangu kwa Bwana. Kwa hiyo alikuwa ana persist, yaani alikuwa anataka mtoto. Yaani kama daktari alimwambia kwamba mama, hauwezi kupata mtoto, kesi yako haiwezekaniki. Lakini kama umeamua kupersist, sawa, madaktari wamesema, tunawaheshimu daktari, lakini sasa wewe unaomba. Kumbuka habari ya Hezekia alipougua, aliambiwa na nabii mkubwa. Leo hii tungesema alishapewa majibu na daktari kwamba wewe ugonjwa wako utakufa, hautapona. Lakini alisema no way, I can't die like that, siwezi kufa hivi hivi nikijiangalia. Kwa hiyo aliamua kwamba apersist, aombe, aambia Mungu kumbuka kwamba nilivyotembea mbele zako. Sasa sijajua wewe kesi yako ni ipi. Inawezekana dada huko mahali hapo unatafuta mume. Wakati mmoja nikiwa kwenye radio mojawapo hapa Dar es Salaam, na mama mmoja akasikia nikiongea mambo ya ujasiri makubwa. Yule mama akanitafuta, akaja ofisini kwangu. Aliponikuta ofisini kwangu, yule mama alikuwa ni mtu ana masters, na huyo mama alikuwa ana umri wa miaka kama 52. Yeye tatizo lake alikuwa anatafuta mume. Alipofika akasema, da, nifikiri ni baba alikubwa, kumbe ni wewe kijana mdogo. Lakini anyway, kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, nitakwambia hitaji langu. Akaambia kwamba yeye anahitaji mume, ana miaka 52, ana kazi, ana kila kitu, naona. Lakini sasa yule mwanamke maanisha alikuwa ana persist, anataka bado, anaamini umri umekwenda, yawezekana hata siku zake zimekoma, lakini bado ana persist. Kwa hiyo maombi haya hayaangalii kwamba mipaka ya wanadamu imesemaje, hayaangalii kwamba watu wanasemaje. Wewe unachojua kwamba Mungu ni mkubwa kuliko tatizo lako. Ukiangalia kwenye nilichosoma pale kwenye Mambo ya Nyakati 4 mstari wa 10 ni maombi ya Jabez. Anasema kwamba Jabez alizaliwa na mama yake akamuita uchungu, akamuita, naona, na yeye akalia, akamlingana sana, akamlingana Mungu, akaambia Mungu, yamkini kama ungenisikia na ukanijibu na ukaupanua hozi yangu na ukanibariki kweli kweli. Naona. Kwa hiyo hatima yake ilikuwa tayari ni mbaya, lakini alimlingana Mungu. Na nitakwambia hakuna kitu chenye nguvu kama maombi. Hakuna kitu chenye kuweza kuleta matokeo makubwa kama maombi. Hakuna kitu ambacho kinachoweza kubadilisha mambo kama maombi. Wanaweza wanadamu wakatia tamaa. Inawezekana wewe mwenyewe umeshajikatia tamaa, lakini bado lipo tumaini. Hasa kwa harufu ya maji tu mti unachipuka tena. Kwa hiyo maombi ya kung'ang'ana, kwamba unaomba, inawezekana uchumi wako ni mbaya, inawezekana hakuna amani kwenye ndoa yako. Usikate tamaa. Keep on pushing, keep on praying, na Mungu atakutokea. Na Mungu. Kwa hiyo Sasa usiache, kwa hiyo endelea. Kwa hiyo tumezungumza la kwanza, you must be consistent. But la pili, you must be persistent. Kwamba you have to be consistent, kwamba kila wakati, kila mara. Lakini persistent kwamba you are praying until you see something happen. Kwamba unaomba mpaka uone matokeo yametokea. Haijaisha mpaka iishe. Bado kuna matumaini. Yes, umefanya biashara, umefeli. Inawezekana umechumbiwa, umeachwa. Endelea kuomba, Mungu atakupa mtu sahihi. Endelea kung'ang'ana, Mungu atanyanyua biashara yako tena. Kuna matumaini, eh? Mungu wetu ni Mungu wa matumaini. Lakini watu wengi wanakata tamaa, wanaacha. Najua sungura ile habari unasikia, sizitaki mbichi hizi. Aliruka, karuka tena karuka, lakini afikia. Mwisho wa siku akamwambia watu, ndizi zile ni mbichi, sizitaki mbichi hizi. Lakini hazikuwa mbichi, zilikuwa ni mbivu. Lakini kwamba sungura akajaribu kuruka, ameshindwa. Na ndivyo watu wengi wanasema it's over, kwamba maisha yangu yameshakwisha, kwamba tayari madaktari wameshatoa majibu. Madaktari wanatoa majibu, lakini hawana majibu ya mwisho. Mwenye majibu ya mwisho ya maisha yako ni Mungu peke yake. Mwenye majibu ya mwisho ya hali yako ni Mungu peke yake. Kwa hiyo maombi ya kung'ang'ana, maombi ya kung'ang'ana. Sasa tunaingia tatu ni kuomba bila kukoma, praying without ceasing, kuomba bila kukoma. Kwa hiyo jambo la kusema maombi yenye matokeo makubwa. Ya kwanza, you must pray, you must be consistent. Ya pili, you must be persistent. And ya tatu unatakiwa uwe praying without ceasing, kuomba bila kukoma. Na ukiona kama yote yanafanana. Kwa hiyo kuomba bila kukoma unafanyaje? Kwenye waandika, kama unaandika Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 16 mpaka 17, andika Waefeso 6:18, Wakolosai 4 mstari wa 2 na Warumi 12 mstari wa 12. Kwamba anasema imetupasa kuomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Anasema dumuni katika kuomba, mkikesha katika kuomba. Na hapa anasema ombeni bila kukoma. Kwenye Wathesalonike pale anasema ombeni bila kukoma. Maana yake bila kukoma, maana yake bila kuacha. Hapa kwenye Efeso anasema ombeni daima. Daima maana yake ni siku zote. Maana yake we unaomba. Sasa hapo utaniuliza, pastor, unawezaje kuomba bila kukoma? Au unawezaje kuomba wakati wote? Maana yake kama ukifungua maji kwenye bomba yakianza kutiririka bila kukoma, maana yake yanatoka bila kikomo. Sasa ndo sasa maombi yako watakuwa, ili uweze kupokea maombi yako na matokeo makubwa, lazima ufike mahali pa kuomba bila kukoma. Sasa jambo la kwanza, unaombaje? Kama unaandika, unaomba kupitia mawazo yako. Waefeso ile 3 mstari wa 20 na Luka 18 mstari wa kwanza, Zaburi ya 65 mstari wa 24, andika Daniel 10:11. Hapo unaomba bila sauti, unaomba kwa mawazo. Hii itakusaidia. Wale walioko jeshini wanafahamu kwamba hawaruhusiwi kuomba, hawaruhusiwi kufanya nini, lakini kuna watu wengine wanaomba bila sauti. Yamkini labda uko kwenye chumba kimoja, uko na mume wako na hataki uombe. Unaweza kuomba bila sauti. Nilijifunza kuomba bila sauti kwa mawazo wakati nilipofunga maombi ya kufunga na kuomba ya siku 14 masaa 24. Ilifika mahali siwezi hata kutoa sauti. Kwa hiyo nilichofanya nilikuwa naomba tu kwa kutafakari, naomba tu kwa mawazo. Mpendwa, sikuwa naweza kufungua mdomo, sikuwa naweza kuongea chochote, lakini yale maombi yalikuwa na matokeo. Kwa hiyo unaomba kupitia mawazo yako. Ndio maana Daudi akasema kwamba mawazo yangu yapate kibali mbele zako. Kwa hiyo kumbe sasa unapoanza kuomba bila kukoma, unaanza kuomba kwa mawazo. Yamkini upo kwenye chumba cha mtihani, unafanya mtihani, unamwambia Mungu, nisaidie hapa, niwezeshe hapa. Yamkini uko kwenye interview ya kazi, hauwezi ukakaa pale ukaanza kunena kwa lugha kwenye interview ya kazi, lakini unaweza kuomba kupitia mawazo yako kwamba Mungu, huyu mtu mbadilishe, huyu mtu Mungu sema naye. Unaomba kupitia mawazo yako. Kwa hiyo haujaacha kuomba, unaendelea kuko kwenye basi, unaomba kupitia mawazo na usumbui mtu yeyote.
Hiyo tunaita kuomba bila kukoma, praying without ceasing. Lakini kupitia matamanio yako kwenye Mithali 37 na mstari wa 4, Marko 11:29. Kwa hiyo unaomba pia kupitia yale matamanio yako. Yamkini unatamani nyumba nzuri, unatamani vile vitu unavyotamani, geuza kuwa maombi, kwamba unafanya ni maombi yako. Natamani light ingekuwa hivi, light ingekuwa hivi. Unakumbuka Daudi alisema kitu kama hicho. Alisema light mtu angeenda akaletea maji yaliyo kwenye kisima fulani, na kile kisima kilikuwa kinalindwa na majeshi, na kuna mashujaa wa Daudi waliondoka, walienda mpaka kwa ile kambi, wakachota yale maji wakamletea Daudi, na yale maji Daudi akunywa, akasema hapana, haya ni maisha ya watu. Lakini yeye hakuwa ameomba, alisema natamani light. Ndio maana uwe makini sana katika yale matamanio yako na katika mawazo yako, kwa sababu pia matamanio yako yanaweza kuwa maombi yako. Lakini kupitia kutafakari ahadi za Mungu, kile unachokiona kitakuwa cha kwako. Yeremia 1:12 nasema unaona nini? Kwa hiyo unaanza kupitia kutafakari, unamtafakari Mungu, utafakari ukuu wa Mungu. Hayo matafakari yako yanakuwa maombi. Unakumbuka mtu anaweza akatafakari sasa, mi bwana sifai kitu tena duniani, labda tu mimi ni mtu wa kushindwa tu. Yale ni matafakari. Labda anatafakari labda nijiue, na nitajiua kiasi hiki, nitaenda mimi anatafakari nijirushe kwenye treni, anasema hicho kifo ni kibaya, anasema basi mimi nitaenda nitachukua kamba nitajinyonga, anasema hiyo itakuwa na maumivu makali. Yaani hapo anatafakari mambo ya ajabu, lakini anaweza ukatafakari. Kwa hiyo tumeangalia mambo matatu kwanza ambayo yanasababisha matokeo makubwa. Kumbuka ni kitabu Fahamu Sababu 101 kwa nini tunaomba, na ni kitabu nimekiandika mimi kwa msaada wa Mungu, na vitabu hivi kwa Arusha vinapatikana Kase Store, vinapatikana Kimaama Bookshop. Kwa wakazi wa Dar es Salaam vitabu hivi vinapatikana Kimara Mwisho, Taaluma Stationery, karibu na kanisa la Katoliki. Kwa Ubungo kwa Jose vinapatikana terminal ya zamani, stendi ya wakwenda Kariakoo, karibu na benki ya NBC. Vitabu vinapatikana. Na sio hivyo tu, kuna kitabu cha jinsi ya kufanikiwa katika uongozi, kuna kitabu cha Ongera kwa Kuokoka, kuna kitabu cha vikwazo vya mafanikio yako na jinsi ya kuvishinda, kuna kitabu cha mawazo 250 ya biashara na huduma unaweza kufanya, kuna kitabu cha moyo wa utoaji, kuna kitabu cha ambavyo inazungumzia mambo mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukajipatia vitabu. Pia kumbuka ni mchungaji na tuna ibada kila siku ya Jumapili saa 1:15 mpaka saa 4:30, na tunakuwa live saa 2:30 mpaka saa 4:30. Lakini pia siku ya Jumapili tunakuwepo na vipindi vya Jumatatu kama leo saa 11, nitakuwepo niko live pia kuongelea masuala ya maombi, na naongelea faida 20, naongelea kweli 75 kuhusu maombi. Kwa hiyo ni kitabu hiki kwa sababu tuko kwenye maombi mfungo wa siku 30. Kwa hiyo nimejikita kufundisha maombi kwenye hizi siku. Kama una swali unaweza ukaniuliza, nami niko tayari kukujibu kabisa. Lakini pia unahitaji kitabu labda uko mkoani, tunatuma pia mikoani. Namba ni 06 55 33 20 44. Narudia tena 06 55 33 20 44. Unaweza ukanitumia ujumbe mfupi, hiyo namba pia kwenye WhatsApp, na nitaweza kuwasiliana na wewe na tutatuma. Na pia ukihitaji niweze kuja kanisani kwako kufundisha kuhusu maombi, kwa sababu hichi kitabu ni shule ya maombi. Hebu nikusomee dibaji ya hichi kitabu usikie jinsi ninavyosema. Dibaji ya maombi naomba nisome. Anasema, nimepata neema ya kupitia kitabu hiki ambacho nina hakika kitakuwa msaada mkubwa kwa jamii ya waaminio, hususan wenye mzigo wa huduma ya maombi.
Mwandishi ametumia muda mwingi katika kukusanya taarifa zote muhimu kuhusu maombi na kuziweka mahali pamoja kwa ajili ya msomaji. Kitabu hiki ni mwongozo wa msomaji kwa kujitathmini kibinafsi kuhusu maisha yake ya maombi na pia kichocheo cha kumfanya kutamani kuanza maisha ya maombi. Kumbuka anayezungumza hapa ni Askofu Sylvester Gamanywa. Aendelea kusema mtindo wa uandishi wa kitabu hiki ni ule wa kutoa mahoja zenye ushahidi wa maandiko na wakati huo maandiko kutafsiri hoja za mwandishi. Hoja za mwandishi na maandiko vimeshabihiana kwa ufasaha kiasi kwamba msomaji hahitaji kufanya utafiti wa ziada kwenye maandiko kwa sababu maandiko yote yamenukuliwa kikamilifu. Askofu Gamanywa anaendelea kusema kitabu hiki sio tu kwamba kinafundisha kuhusu maombi kwa kuwa msomaji, lakini pia kitamsaidia msomaji kuwa mtu wa kiroho zaidi kuliko vile alivyokuwa kabla. Askofu Profesa Gamanywa anaendelea kusema kitabu hiki ni shule kamili ya maombi. Kitabu hiki cha Sababu 101 kwa tunaomba ni shule kamili ya maombi kwa muombaji mchanga hadi muombaji mzoefu. Kinamfaa kila muamini katika ngazi ya mshirika hadi kiongozi mwandamizi wa huduma za kikanisa. Natamani kitabu hiki kisomwe na kila muamini wa kila kanisa na viongozi wa huduma zote za kikanisa, zaidi sana kwa waombaji na waombezi wanaotafuta kuona matokeo chanya katika eneo la maombi. Askofu Sylvester Gamanywa, mwangalizi mkuu Wapo Mission International, anazungumza. Kwa kitabu hiki ni cha manufaa sana, na leo nilikuwa nazungumza maombi yenye matokeo na nimeongea mambo matatu, lakini kuna jambo lingine la nne ambalo sintalizungumza leo kwa sababu litahitaji muda wa kuzungumza. Ni kuomba kwa imani. Kuomba kwa imani, prayer of faith. Kwa hiyo kuna mambo manne hapa. Kuna kuomba kwa mwendelezo, kuomba kwa kung'ang'ania, kuomba bila kukoma, kuomba kwa imani. Hayo mambo manne ukifanya lazima upate matokeo katika maombi yako. Yes, kama una swali unaweza ukaniuliza nami nitakujibu. Mungu akubariki sana wewe ambao unanifuatilia. Yes, naitwa Apostle John Ngala wa kanisa ya Maranatha Christian Center, Kimara King'ong'o. Tunapatikana Kimara King'ong'o. Ukitoka Mbezi unaweza ukapita njia ya Temboni, unaweza ukapita njia ya Goba pale njia nne, kuna njia ya kuja Kimara, unashuka Mkwajuni, ukiulizia tu kanisa Maranatha, mtaa wa Maranatha, karibu na kwa Erasto unafika. Unatoka Kimara njoo moja kwa moja pale Mkwajuni. Ukifika Mkwajuni pale ukiulizia kanisa ya Maranatha, mtaa wa Maranatha, karibu na kwa Erasto, unafika kanisani kwetu. Namba zangu za simu 0655 33 20 44. Wewe ni mtu wa maana sana, na nikutakie mchana mwema, na pia niombe kwa ajili ya wale ambao wamepata na majanga Kariakoo. Tunawapa pole sana wote walioguswa na msiba huo, na hata sisi tumeguswa na msiba huo, na nimekuwa nikiomba na naendelea kuomba kwa ajili ya wenzetu